Katika klabu ya Yanga huko mambo yanazidi kuwa mambo sasa, na hii ni katika kuelekea uchaguzi mkuu wa timu hiyo ambapo watapatikana viongozi ambao wataiongoza tena timu hiyo. Sasa unaambiwa kuwa taarifa ambazo zinaendelea kusambaa mpaka hivi sasa zinamuhusisha Injinia Hersi Said ambaye amekuwa akionekana akiwa mstari wa mbele katika kusajili wachezaji tofauti tofauti na akiwasainisha mikataba. Imeelezwa kwamba yeye amechukua fomu ya kuwania uraisi wa klabu ya Yanga siku ya jana mchana na kwamba hii leo atazirejesha fomu baada ya kuwa amekwisha kuzijaza. Sasa habari ambazo ni za ndani zaidi zinasema kwamba fomu hizo zimechukuliwa na wanaoitwa wazee wa Yanga na wao ndio ambao wamepangwa kuzirejesha hii leo. Injinia Hersi inafahamika wazi kuwa ameajiriwa na mfadhili wa Yanga GSM kama mkurugenzi wa uwekezaji, lakini pia huku katika klabu ya Yanga ni mmoja kati ya wajumbe. Lakini taarifa sasa zimeendelea kukua na kusambaa zaidi zikimhusisha na kuwania urais wa klabu hiyo ya Yanga. Itakumbukwa amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepata imani kubwa kutoka kwa mashabiki, na hii inathibitishwa hata ukitazama kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonesha akiwa amebebwa katika kiti na mashabiki wa Yanga, na hiyo ni mara baada ya kuwa amesainisha baadhi ya wachezaji ambao ingawa katika kipindi ambacho picha hizo zinapigwa wachezaji ambao walikuwa wamewasili takriban wote waliondoka, wakiwemo kina Sapong, Carlinhos. Kwa hiyo ni hivyo, tunasubiri kuona kama ni kweli Injinia Hersi amechukua fomu hizo, lakini pia atakwenda kuwania urais wa klabu hiyo. Tunasubiri kuona, lakini ni moja kati ya taarifa ambazo zimeendelea kushika kasi katika mitandao mbalimbali ya habari katika taifa hili la Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Utamruhusu kwa maoni yako Injinia Hersi awe rais wa klabu? Unaiona wapi klabu yenyewe? Ama pengine bado bado kidogo awaachie wale wazee ambao walikuwa wakiongoza klabu ya Yanga? Weka mtazamo wako hapo chini kwa kucomment na sisi pia utatufikia.